Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, watu 100 wapoteza maisha na zaidi ya 500,000 waathirika na mafuriko nchini Sudan. UNHCR kuendeleza huduma licha ya wadau wake wa kibinadamu kufungiwa nchini Uganda. Na leo basi mashinani tunakwenda huko huko nchini Uganda kusikia wito wa kudhibiti ajira kwa watoto wakati wa janga la COVID-19. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, ni kusalimu leo Jumanne ya tarehe 8 mwezi Septemba mwaka 2020. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo. Watu 100 wamefariki dunia na zaidi ya 500,000 wameathirika na mafuriko makubwa yanayoendelea nchini Sudan. Mafuriko ambayo yalianza kuanzia katikati ya mwezi Julai mwaka huu, na sasa watu hao wanahitaji haraka msaada wa huduma za msingi. Taarifa zaidi basi anazo Ahimidiwe Olotu, na ni kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA.
OCHA inasema mafuriko hayo yameshika kasi wiki iliyopita na kusababisha mafuriko makubwa, watu kutawanywa na wengine kupoteza maisha. Tarehe 4 mwezi huu wa Septemba, serikali ya Sudan imetangaza miezi mitatu ya hali ya dharura nchi nzima kufuatia mafuriko hayo. Kwa mujibu wa OCHA, jumla ya watu 506,000 wameathirika na wengine 110,000 miongoni mwao katika wiki ya kwanza tu ya mwezi huu wa Septemba. Picha za satellite zinaonyesha mafuriko hayo pia yameharibu zaidi ya kilomita 500 za ardhi mjini Khartoum, Al-Gariza na jimbo la White Nile, na karibu watu 100 wamekufa kutokana na mafuriko hayo na maporomoko ya udongo ambayo pia yamejeruhi watu wengine 46. Maelfu ya watu waliotawanywa, wengi wao wamesaka makazi ya muda kwenye shule mbalimbali wakati huu ambao shule zinatarajiwa kufunguliwa. OCHA inasema serikali ya Sudan, mashirika ya Umoja Mataifa na sekta binafsi wanatoa msaada wa kuokoa maisha kwa maelfu ya watu kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko hayo. Hata hivyo, idadi ya waathirika imezidi makadirio ya awali ya watu 250,000 na mashirika hayo yanapungukiwa msaada, hasa vifaa vya malazi, vifaa visivyo chakula kama vyombo vya jikoni, madumu ya maji, maturubahi, vifaa tiba, maji na vifaa vya kujisafi na usafi. OCHA imeonya kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi katika siku zijazo, kwani mvua inayotarajiwa kuongezeka nchini Ethiopia katika sehemu nyingi za Sudan na hivyo kuongeza kina cha maji kwenye mto Blue Nile na kusababisha mafuriko zaidi. Shirika hilo limetoa wito wa msaada wa haraka kutoka kwa wahisani na jumuiya za kimataifa ili kuongeza akiba ya misaada na kuendelea kuwahudumia wahitaji. Ombi la msaada wa dola bilioni 1.6 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu Sudani lilitolewa mwaka huu wa 2020. Hadi sasa ni asilimia 44 tu ya fedha ndiyo zimeshapatikana.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Uganda limesema linahitaji kuhakikisha kwamba hatua ya serikali ya taifa hilo kusitisha shughuli za mashirika misaada yasiyo ya kiserikali 208 nchini humo kwa kutokidhi vigezo vya sheria za kuhudumia wakimbizi haitoathiri utoaji wa huduma kwa wakimbizi hao. John Kibego na maelezo zaidi.
UNHCR imesema inafuatilia kwa karibu hali katika makazi yote ya wakimbizi nchini Uganda ili kuhakikisha mwendelezo wa utoaji wa huduma muhimu kati ya changamoto za COVID-19 na sasa kuahirishwa kwa shughuli za mashirika hayo ambayo ni wadau muhimu wa kuhudumia wakimbizi. Mratibu mwandamizi wa mahusiano ya nje kwenye UNHCR Uganda, Leslie Veloz, amesema wanahimiza mashirika yote ambayo bado hayajatimiza vigezo vya kisheria kufanya hivyo.
We continue to monitor the issue closely and avoid any disruption of services to refugees and the host community, which of course is our top priority.
Tunaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuzuia madhara yake kwa huduma za wakimbizi na jamii zinazowahifadhi, ambacho ni kipaumbele chetu namba moja.
But so far, the services continue uninterrupted in the settlements against the plan.
Kwa sasa huduma hizo hazijaathirika.
There are 69 partners who are actively engaged and operational.
Tuna mashirika wadau 69 yaliyoshupavu makambini na tumebaini kuwa yanazingatia maagizo yote ya kutekeleza shughuli za kuhudumia wakimbizi.
We have reports of full compliance with all of the government directives. Have reports of full compliance with all of the government directives.
Kulingana na Leslie, UNHCR inatambua mchango mkubwa wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika utoaji wa huduma za wakimbizi nchini Uganda na kwingineko duniani. Wiki iliyopita, waziri wa kushughulikia majanga na wakimbizi nchini Uganda, Hilary Onek, aliagiza mashirika hayo kusitisha huduma zao kwenye makazi yote ya wakimbizi juu ya mikataba yao ya maelewano kupitwa na wakati, kinyume na sheria za kuhudumia wakimbizi nchini Uganda. Bi Laslie wa UNHCR amesema wanakaribisha hatua hiyo ya serikali, kwani nao wasingependa kushirikiana na wadau wasiozingatia sheria za nchi husika.
All of The services that are planned
Huduma zote zinaendelea kama ilivyopangwa. Tunakaribisha juhudi za serikali kuhakikisha kwamba mashirika yote ya kutoa huduma za kibinadamu kwa jamii za wakimbizi yana mikataba na makubaliano na ofisi ya serikali inayohusika na masuala ya wakimbizi.
Uganda inahifadhi wakimbizi zaidi ya milioni 1.2 kwa sasa, wengi wakiwa walikimbia mizozo katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rwanda na Sudani Kusini.
Na punde basi ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa mwathirika wa ajira kwa watoto. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kupata taarifa zaidi na makala na picha na video kupitia wavuti wetu news.un.org/sw. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele hii leo Jumanne kwa taarifa zaidi tulizokuandalia. Tukielekea siku ya kimataifa ya kupinga na kuzuia kujiua ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 10 mwezi huu wa Septemba, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO linasema ya kwamba takribani watu 800,000 hujiua kila mwaka kwa sababu moja au nyingine. Shirika hilo linasonga mbele likisema ya kwamba wengine hufanya majaribio ya kujiua hata zaidi ya mara tatu, na miongoni mwao basi ni kijana Lavenda Tata mwenye umri wa miaka 25 kutoka nchini Kenya. Anasimulia hali ilivyokuwa.
After mzazi akufe, after babangu akufe, nilichoka na maisha. Nilikuwa nampenda sana na kuna venye yeye ndo alikuwa anaweza kunisaidia kutofikiria sana wakati tulikuwa na shida. So after akufe, hiyo ni mwanzo wa 2014. Ilifika 2016 ndio tulikuwa tunazozana na mama yangu sana juu ya hasira yake na kunitolea hasira juu ya maisha ilikuwa ngumu hiyo wakati. Ndio on a Saturday nikakaa, alikuwa ameenda kutembelea rafiki yake, nikachukua 42 pills za tofauti tofauti nikaziweka pamoja na nikameza. So aliniambia nilipatikana on Sunday, the next day juu hakukuwa nyumbani, na nilipatikana na pofu kwa mdomo na akanipeleka hospitali. Nikakaa hospitali wiki 2 nikisaidiwa na therapist ndio, na nikiongeleshwa ni wajaribu kujua shida ilikuwa wapi. Nilipelekwa Jamaa Mission Hospital iko side za Buruburu.
Mwingine basi ni David Mwaura anayetimiza umri wa miaka 26 mwaka huu. Yeye anasema kwamba uraibu wa kutazama picha za ngono tangu akiwa na umri mdogo lilikuwa ni kichocheo cha kwake kutaka kujiua.
Kuanzia mwaka wa 2016 nilijaribu kuingia katika ushirikiano wa mapenzi. Lakini sasa tulipata tunatumiana na hiyo ilikuwa inanivunja moyo sana. Na hivyo basi kila wakati kwa sababu ya huzuni ningejipata nikijikata ili niweze kutoa uchungu huo. Na pia katika masomo na kazi yangu nilikuwa natafuta masomo ambayo yangenitosheleza kimaisha. Nilikuwa nataka kufanya kitu na maisha yangu, nilikuwa nataka kuishia watu wengine, si kujiishia mimi mwenyewe. Siku ya 12 nilijikata mishipa na hapo ndipo nilianza kutamani kusaidika. Niliona mama yangu akijaribu kunisaidia. Niko na mapenzi na ujasiri hapo. Na hivyo basi tukaamua tutafute therapist. Sababu tuliona dawa haisaidii. Dawa haisaidii, ni kama kusaidia na ukohozi lakini haisaidii na ugonjwa wenyewe.
Kwa sasa basi vijana hao wote wawili baada ya kupata ushauri kutoka kwa wataalam wamechukua hatua na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanazuia vijana wenzao kuchukua hatua za kutaka kujiua.
Mwenyewe nilitengeneza foundation ya kusaidia watu wanapitia shida mentally na financially, inaitwa Live and Love Foundation. Na Ukiwa na shida ama ukiona hakuna mtu anakuelewa kabisa kabisa, mimi mwenyewe naeza kusaidia.
Naam, basi na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Uganda kusikia maoni juu ya athari za COVID-19 na ajira kwa watoto na wito kwa viongozi kote ulimwenguni.
I am Molly Namirembe.
Mimi ni Molly Namirembe kutoka Uganda. Nina umri wa miaka 27. Nilifanya kazi katika shamba la chai nikiwa na umri wa miaka 11 baada ya wazazi wangu kufariki dunia. Kwa maoni yangu, COVID-19 inaweza kuongeza idadi ya watoto wanaotumikishwa kwa sababu imechangia sana katika kupunguza uwezo wa watu wazima kufanya kazi ama kushiriki kwenye kilimo. Mwishowe, wazazi wanaweza kushindwa kuwatunza watoto wao na hivyo kuwasukuma watoto katika ajira ili waweze kujipatia kipato. Kwa hivyo nawaomba viongozi wote kuzingatia utoaji wa huduma za kimsingi za kijamii kama vile afya, masomo, chakula cha msaada na pia wasaidie biashara kuimarika katika wakati huu wa janga la korona na pia baadaye ili kuhakikisha usalama wa kazi. Tuwalinde watoto dhidi ya ajira za watoto sasa kuliko wakati wowote ule.
Now more than ever.
Shukrani sana Molly Namirembe kwa ushuhuda wako na wito wako kwa viongozi kote duniani wachukue hatua kuepusha watoto kutumbukia kwenye ajira za watoto wakati wa janga la corona au COVID-19. Nami ndio hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali, lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioandaa habari za UN leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.